أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, bado tunaishi mlango wa 91 ambapo anasema mwandishi wetu au mtunzi wa makala hii ndani ya kitabu chetu hichi Al-Imam Al-Barbahari rahimahullah ta'ala, wa'lam anna ash-shira'a wal-bay'a halalun, tambua ya kwamba kununua na kuuza ni jambo ambalo ni halali kabisa. Idha bi'a fi aswaqi almuslimina, pindi inapofanywa biashara hiyo katika masoko ya Waislamu, ala hukmi alkitabi wa sunna, kwa mujibu wa maelekezo ndani ya Qur'ani na Sunna, min ghairi an yadkhulahu taghrirun au dhulmun au ghadrun, pasina kuingia katika biashara hiyo taghriru, udanganyifu wa aina yoyote, au dhulmun au dhulma au ghadrun au usaliti au khilafu lilqur'ani, au biashara hiyo ikawa imekwenda kinyume na Qur'ani, au khilafu lililmi, au ikiwa imekwenda kinyume na usahihi wa maarifa katika dini tukufu ya Uislamu. Hapa anasema khilafu lililmi. Muadh bin Jabal alitumwa na Mtume Muhammad sallama kufanya kazi ya dawa Yaman, akamuuliza bima tahkum bikitabillah, na ikiwa umekosa fa bisunna, ukiwa umekosa fa birai wala alu. Ingawa ni hadithi ambayo wengine wanailetea kasoro ndani yake. Almuhimu kwamba khilafu lililmi ni mambo yote ambayo yanakuwa hakuna kauli ya wazi wazi kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna, lakini unapata kupitia Qur'ani na Sunna by, yani sio direct, indirect. Katika kiaki kipimo ambacho tunasema ni qiyas, Qur'ani Sunna qiyas. Kwa jambo halikupata moja kwa moja maelekezo ya wazi, lakini kupitia Qur'ani au kupitia Sunna, basi jambo hilo linakuwa halifai, ndio khilaf lililmi. Tulichambua na leo tunaondokea kipengele cha mwisho kabisa huko chini, Ala hukmi alkitabi wa sunna, tukaeleza katika darasa lililopita kwa kutaja sharti za biashara za kuuza na kununua na kuuza. Biashara inatakiwa ina sharti zake, tukaeleza. Ama leo anasema kauluhu, tamko lake aliposema mwandishi, min ghairi an yadkhulahu taghrirun au dhulmun au ghadru, amma idha dakhala fil bai'i taghriru, ama ikiingia katika biashara taghriru. Taghriru min gharra, ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ni udanganyifu ambao unakuwa unafanywa sana na watu katika masuala ya biashara. Kama tunavyoona dunia leo, kuna mitandao tofauti ambao wanasema wao wanafanya biashara na wanakuwezesha wewe mtu wa kawaida ili uweze kupata kipato chako. Tuliona hapa na serikali ya Zanzibar kupitia rais wake Dr. Mheshimiwa Ali Hassan Hussein Ali Hassan alifungia jumuiya moja ambayo ilikuwa na jina kubwa sana na watu wengi kwa hakika wameingia mtihani mkubwa sana, kwa sababu waliwekeza watu wengi katika eneo hilo. Moja katika sababu ambazo zinaonekana kwa nini ifungiwe na izuiliwe, kuna kitu wanasema taghrir, udanganyifu ndani yake upo, kwamba watu wanaonekana kuwapa baadhi, lakini kila ikiendelea, maana yake wanaambia kuna 100% kwa fedha unaweka wewe unapata 100%, mwisho ikaja 50%, uchokiweka basi na wewe utapata 50% kwa kile ulichokiweka wewe. Mwisho wa siku zikashuka kidogo zaidi chini hapo. Lakini kilichoonekana katika maelezo ya dhahiri ambayo tumeyasikia ni kwamba si watu wote ambao wataneemeka na viwango vile, ingawa kwa haraka haraka unavutiwa katika mtazamo wa kawaida kwamba hapa pazuri utaingia. Wanapata baadhi ya watu wanapata, wakishaingia kwa wingi sana, wamewekeza pesa nyingi sana, watu wanafanya kazi, basi wengine hawafikii kiwango kile ambacho wengine wanapata. Sasa wale wanaopata wakieneza kwa watu na mtu anakwenda anakwenda. Sasa ndani yake kunaonekana kuna kitu taghrir. Na mitandao mingine ipo, kuna QNet na wengineo hapo ambao watu wanasema wanafanya biashara. Sasa mimi kwa ushahidi kabisa, kuna bwana mmoja ambaye namfahamu alijiunga huko na nikakonvinziwa sana mimi niingie. Lakini siku zote mambo kama haya yanapoingia usifanye haraka Muislamu. Kama huyajui basi tuliza akili yako, yafuatilie kwa kina sana. Huwezi kujiunga ili upate faida profit, lazima utafute na watu waingie. Ukiingia wewe basi uingize watu ndio utaweza kupata faida. Yaani ukishaingia wewe bado hutopata faida yote pale. Tafuta mtu mwingine na aingie, ukipata towili wameingia basi na wewe utaweza kuingiza faida. Kila wiki moja unapata dola si ngapi zile nimeshasahau, lakini pesa nyingi nzuri tu. Kwa pesa Tanzania si chini ya 400,000 na kidogo unapata kwa wiki. Napata hizo. Sasa mwenzangu ambaye alijiunga na sijui mpaka leo, lakini mpaka mwezi uliopita nilisikia bado hajaletewa ile haki yake ya msingi ambayo ukijiunga kuna bidhaa unaichagua mwenyewe, unaletewa bidhaa ile nzuri tu, lakini wakati huo ukiingiza watu unaweza kupata faida. Mpaka muda ule hajaletewa, kisa ilikuwa ni corona, lakini mpaka leo sijajua jana na leo mpaka leo, lakini muda wote hajaletewa bado ile. Sasa hii ni aina ya tagharir ambayo inafanyika watu kupata, lakini si kwamba wanawapa watu wote, wanafaidika baadhi, wengine wanashindwa kufaidika. Sasa mambo kama haya yanapoingia, basi tulize sana akili, tuangalie sheria inasemaje kwa engo zake zote, fuata wataalamu, halafu uingie unafahamu. Usiingie ufahamu, utapata mtihani mkubwa sana kwa kupoteza mali yako, lakini kupata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajahala, na ujinga. Unafanya kitu ambacho wewe hukijui, ndo kama hivyo unaingia hujui, wewe unachoangalia hapa faida uliodanganywa kwa juu, ukaingia tu moja kwa moja. Hapana. Wa mukhataratun, na ile hatari ambayo inaweza kusababisha wewe mwenyewe kugombana, kupigana, kuumizana kwa sababu biashara ambayo umefanya, ambayo biashara hiyo sio halali, si nzuri. Fa inahu haramun, Biashara ikiingia mambo hayo tu, japo yenyewe ukiangalia ni halali kwa dhahiri, lakini ndani yake kuna mambo kama hayo ambayo yanapelekea ndani yake hatari, basi fa innahu haramun, ni haramu, li'annahu yusbihu min alqimari, imekuwa ni kamari. Sasa tunafahamu sote kamari, anaweka ukiweka hivi utapata hivi, ukiweka hivi. Sasa kumbe ndani yake kuna mdanganyiko mkubwa sana, mdanganyiko mkubwa sana. Wewe unacheza utapata, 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 mwisho unakuja unaliwa kila kitu, nafilisiwa. Mwanzo ulikuwa na tamaa, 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 niongezee, usafika milioni 5, nataka nifike milioni 10, nakwenda. Mwisho wa siku zote zinaondoka zote. Ni aina ya kamari ambayo sheria imekataza, sababu ndani yake kuna hatari, mzozano, kufilisika, kupigana na mengine mengi yatajitokeza, kwa sababu haina uhalali ndani yake, ina udanganyifu moja kwa moja kwa baina ya watu wawili au zaidi ya watu wawili. Au min alkhidai, au ni katika ndani yake kuna kitu kinaitwa usaliti, kumdanganya mtu. Umemwahidi kitu, utampa kitu, toa fedha, unampa, anatoa fedha yake, anasubiri na kuletea, huleti tena, umeingia mitini. Au unauza eneo, kama ni kiwanja mfano kama huo, mnauziana kila kitu, bwana, hili hapa eneo hili, kumbe bwana wewe muongo, ile eneo si lako, la mtu mwingine. Amenunua, amekesha, ametoa fedha, anataka kuja kufanya kazi yake pengine ya ujenzi, anakumbana na watu wengine ambao nao ile ni eneo lao, naye anaonyesha uthibitisho kwamba ni langu na ushahidi ni huu, na mimi ushahidi ni huu. Sasa kumbe wewe umeuza mara mbili kile kiwanja, bidhaa imeuza mara mbili. Sasa hiyo ni khidaa, umemsaliti mwenzio, kumbe si kweli, hujafanya hivyo. Kwa yote hayo hayafai, kwa sababu ndani yake hayana amani zaidi ya vurugu na uchochezi. Bi an yudhhira shay'an, hii khidaa maana yake nini? Kama kudhihirisha chochote ghaira haqiqi, ambacho si cha ukweli, na kuuzia hiyo shingapi, anazama nzuri, amekafurahi, haya unatoa fedha, ngoja nikuandalie, kumbe bidhaa hii si ya ukweli, umemdanganya tu, hivyo haifai. Anasema bi an yudhhira shay'an, kwa kudhihirisha kitu ghaira haqiqi, si cha uhakika. Ka an yudhhira as-sil'ata, kama vile kudhihirisha bidhaa bimadhharin ghairi haqiqi, kwa mazingira ambayo si ya ukweli. Wa hadha ma yusamma bitadlis, na hii ndio ambayo inaitwa atadlis. Wa huwa, na ni hii idharu silai, kudhihirisha bidhaa bimadhhari, katika mazingira ambayo yujibu nadhira, yanamvutia sana yule mtazamaji, ilaiha, kwenye bidhaa hiyo. Wa ya fil batini bikhilafihi, lakini kwa ukweli hasa kwa undani sivyo ilivyo kama unavyoitazama. Kwa hiyo mazingira kama hayo kamwe kabisa hayafai katika biashara, na aina hiyo ya biashara basi inakuwa ni haram, haifai, kwa sababu nyinyi wauzaji wawili hamkuwa wazi. Tadlis imeingia katika biashara hiyo. Neno tadlis ni maneno ambayo yanatumika sana hata katika fani ya mustalah hadithi. Talbis na tadlis, talbis na tadlis. Talbis ni kuingiza vitu ambavyo sio sahihi katika matini ya hadithi. Talbis ni kuingiza vitu ashyaa almubtadia, vitu ambavyo sio sahihi unaviingiza katika ile hadithi ambayo ina usahihi, lakini kuna mambo ndani yake unaingiza ambayo sio sahihi. Au isnadi ya hadithi yake, kuna talbis kwenye isnadi na talbisi kwenye matini. Kwa hiyo talbisi katika isnadi, isnadi yake iko vizuri, lakini wewe ukaingiza vitu kwenye isnadi kuweza tu kuwafanya watu wasikubali hadithi ile kwa sababu ya matakwa yako binafsi. Hii hapa umeweka talbis. Tadlis moja kwa moja kujua huu ukweli, lakini ukatafuta njia ya kudanganya watu ili uonekane si ukweli, uongo. Yaani ukweli unaujua huu ndio ukweli, lakini wewe ukapindisha kufanya uongo wakati kitu ni ukweli. Aya Qur'an inasema wala talbisul haqa bil batil wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamuna, msichanganye haki na batil. Unajua hii ni batil, lakini unaingiza kwenye haki ukachanganya pamoja ili mtu aone kama ni sahihi. Bas hilo ni kosa. Unaingiza mambo yako kwenye kitu ambacho ni sahihi, haifai.
Unasali, sala iko vizuri, ni sahihi, lakini ndani ya sala kuna vitu unaviingiza ambavyo sivyo, talbis. Tadlisi ni kusema uongo kwenye kitu ambacho ni sahihi, wewe ukakitengenezea kwamba sicho, ili kuharibu tu ule ukweli, we haupo, ubakie uongo. Sasa hapa tadlisi, idhaharu silai, ni kudhihirisha bidhaa bimadhharin, katika mazingira ambayo yujibu nadhira ilaiha, yanamvutia mtazamaji kwenye bidhaa hiyo. Wa hiya fil batin bikhilafi, lakini kwa undani hasa hiyo bidhaa ni kinyume na hivi inavyoonekana katika udhahiri wake. Sasa mambo kama haya kwenye biashara hayafai, yakiwepo basi yamefanya biashara kuwa ni haramu, haifai. Au dhulmu, anasema au kuingia dhulma, bi an yubaa qahran ala sahibihi, kama vile ambavyo kuuzwa bidhaa hiyo kwa njia ya nguvu ya lazima kwa muhusika wake wa hiyo bidhaa. Bi an yujbara ala bai'i, yani analazimishwa kuuza, lazima uuze. Kwa hiyo kumlazimisha mtu kuuza kitu ambacho hataki kuuza, hiyo ni dhulumu, haifai. Biashara kwa hasi, biashara ni haramu. Wa innamal bai'u yakunu an taradin, kwani kuuza na kuuziana kunapatikana kwa njia ya kuridhiana. Kuridhika muuzaji, kununua, yani kuridhika muuzaji na yule anayeuziwa naye kuridhika. Kwa hiyo biashara inakwenda kwa kuridhiana. Kwa hiyo ukimlazimisha mtu kwamba uza, umekwenda dukani, kile kifaa au kitu unakitaka, lakini yeye anasema bwana, hii siuzi, hii haiuzi bwana, pengine labda ushaweka pembeni kwa mtu mwingine, au pengine huuzi tu, haipo. Akasema naomba niuzie ile, siuzi shekhe, hii niuzie kwa nguvu. Au umeenda kwenye mtu na mifugo yake, wanyama wake anao, hauzi kwa muda ule bado, wewe ukamwambia lazima uniuzie mbuzi, sitaki, uza, kwa mlazimisha kwa nguvu akuuzie, na wewe pengine una nguvu, utamfanya vyote vile, utamharibia mambo yake. Kwa hiyo akakuuzia kwa lazima, lakini si kwa hiari yake. Hiyo biashara inakuwa ni haramu, si halali, kwa sababu ndani yake imeingia kitu dhulmu, kwa kulazimisha mtu ambaye hakuwa tayari kuuza, wewe ukamlazimisha lazima anunue. Mtume anasema innamal bai'u an taradhi. Sharti la kwanza ile tulisema kuridhiana baina ya muuzaji na anayenunua. Kwa hakika biashara hasa an taradhin ni kwa kuridhiana. Hadithi sahiha akhrajahu Ibn Majah na Albani anasema hadithi sahihi katika Sahih al-Jami, hadithi nambari 23333. Anasema qala Allah Ta'ala, Allah mtukufu anasema ya ayyuhalladhina amanu, wenye mlioamini, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, enyi mlioamini msiliane mali zenu baina nyinyi kwa batil, msile mali zenu nyinyi kwa nyinyi baina yenu bil batil, kwa batil, kwa dhulma, illa an takuna tijaratan, ila iwe ni kwa biashara, an taradhin, yenye kuridhiwa, minkum, baina nyinyi nyinyi kwa nyinyi, yani iwe ni biashara ambayo ina mnaridhiana nyinyi kwa nyinyi, kinyume chake maana yake itakuwa haifai. Kwa hiyo aya hii inaonyesha nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mmeamini kitu gani? Amantum billahi rabban, mmeamini kwamba Allah ndio Mola wenu muumba na ndio mlezi wenu na ndio mmiliki wenu anayekuendesha nyinyi, mudabbiru shu'unakum, wa bil islami dina, na mmeamini kwamba Uislamu ndio mfumo wa maisha yetu sisi, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasula, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii wa Allah na ni mjumbe wa Allah kwetu sisi. Nyinyi wenye sifa hiyo ndio mmeitwa, enyi mliamini, la taakulu amwalakum, msile mali zenu, bainakum, baina yenu nyinyi, nyinyi kwa nyinyi, bil batil, kwa njia iliyokuwa sio sahihi, yani batil ambayo ni ya dhulma, msifanyane hivyo. Hii ina generalize kila kitu, si kwamba kwenye tahrir inaingia hapo, dhulmu inaingia hapo, aina yote ambayo itakayekuwa si ya kawaida ya kufanya mtu kumnyang'anya kwa njia ya hadai na yote ile, basi hii ni batil. Msiliane mali katika njia kama hizo. Kwa yule ambaye ni muumini kweli ameitwa kwa sifa hii na anaambiwa msifanye hivyo. La taakulu, la harfu nahyin yanha anil fili, an amali fili, inakataza tendo usilitende. Kwa hiyo msiliane nyinyi kwa nyinyi kwa batil, msifanye biashara ya haram ukapata kipato kwa njia ya haram, msifanye hivyo. Ila sasa isipokuwa takuna, iwe hiyo biashara, antakuna hiyo biashara hiyo Antakuna iwe tijaratan, iwe ni biashara. Hiyo mali, hizo mali zenu ziwe ni biashara. Antaradhin minkum, biashara hiyo inatokana na nyinyi kwa nyinyi kuridhiana, muuzaji na mnunuaji mmeridhiana hapo sawa sawa. Ikitokezea kinyume na hivyo, mali hiyo au biashara hiyo ni haramu, haifai. Kwa hiyo wewe mhusika unakula mali ya dhulma. An-Nisa aya nambari 29. Fayushtaratu lisihhati al-bay' ar-ridha, ridha al-bai, inashurutishwa kusihi kwa ile biashara ni kwa radhi wa yule muuzaji. Muuzaji awe radhi, asiuze kile kitu kwa kulazimishwa. An yakuna baada ikhtiyarihi, iwe baada ya khiari yake mwenyewe. La mujbaran ala dhalika, asiwe aliyetezwa nguvu juu ya hilo, asiwe alilazimishwa kwa nguvu juu ya hilo, la, iwe ni kwa hiari yake. Lianna ijbarahu dhulmun, kwani kumteza nguvu na kumlazimisha ni dhulma. Lianna ijbarahu dhulmun, kwani kumlazimisha muuzaji auze kwa lazima dhulmun, ni dhulma. Illa, isipokuwa idha kana ijbaruhu bihaqqin, ikiwa ile jibar, yani kumlazimisha kwamba lazima iuze ni kwa haki, kwa mujibu wa sheria. Ka an yakuna alayhi duyun, mfano bwana na madeni tele, wa aba an yusaddida, na amekataa kulipa madeni hayo. Wa aba an yusaddida, na akawa amekataa kulipa hayo madeni. Fa innal hakima, basi hakika kiongozi msimamizi wa mambo, waliyul amri, yatadakhalu, ataingilia kati. Fa innal hakima, hakika kiongozi mtawala msimamizi, yatadakhalu, ataingilia kati katika hiyo. Fayabiu, atauza, min mali, katika mali yake hiyo, ma yusaddidu bihi duyunahu, kile kiwango ambacho kitapelekea kuweza kulipa lile deni lake. Atauza mali ile kwa kiwango ambacho kitapelekea kulipa deni lake alilokuwa nalo. Fayabiu min malihi, atauza sehemu katika mali yake, mali ambayo au kiasi cha mali ambacho yusaddidu bihi, tutaweza kulipa kwa kiwango hicho, duyunahu, madeni yake. Hapo tutafanya hivyo. Walau lam yarda bidhalika, hata kama yule mwenyewe mwenye bidhaa hiyo au mali hiyo hakuridhika, tutafanya hivyo kwa sababu anadaiwa na yeye haiko tayari kulipa madeni hayo. Lianna hadha ikrahun bihaqqin, kwani huku kuteza nguvu ni kwa haki. Walihadha, kwa ajili hii, qalu, wamesema wataalamu wa sheria katika biashara, la yasihu bai'u almukrahi illa bihaqqin, haitosihi ile biashara ya kuuza na kuuziana ya yule aliyetezwa nguvu illa bihaqqin, isipokuwa ametezwa nguvu kwa haki, hapo itasihi. La kama ametezwa nguvu si kwa haki, kwa uonevu tu basi na ubabe mtu aliyekuwa nao, hiyo biashara itakuwa sio. Wakati mwingine mtu anahitaji kitu, mimi ninacho, lakini sikiuzi, nacho mwenyewe kwa matumizi yangu mwenyewe. Kwa hivyo akalazimishwa, lazima auze kwa sababu yeye bosi anataka, na kwa sababu ya power aliyokuwa nayo, ima power ya kimamlaka aliyokuwa nayo, akaambia uza, niuzie mimi, au nguvu aliyokuwa nayo katika eneo lile, kwa sababu anatisha sana, watu wanamuogopa sana. Kwa hiyo akamwambia, bwana wewe usiponiuzia tuone kama utaendelea kufanya biashara yako maeneo haya. Kwa hiyo akatishwa na yule bwana, pengine ni mtu fitna, anaweza kutengeneza mazingira akaja kukaribia. Kwa hiyo ukauza wewe kwa lazima, ujue wewe umekula mali ya dhulma. Hata kama yule muhusika amepewa fedha, wewe bado umechukua mali ile kwa njia dhulma, kwa sababu hakuwa radhi yule muuzaji, umemnyang'anya kwa nguvu. Kwa hilo ni kosa. Waislamu tuyafahamu hayo katika maisha yetu na tujue huo ndio Uislamu. Na kwa hakika Muislamu, kama unaishi katika dunia leo halafu akili yako haipo kabisa kwamba mimi natakiwa niwe sababu ya kuweza kufikia pahala Uislamu ukafanya kazi katika maisha yangu yote, si mimi na jamii kwa jumla, hilo wazo huna wala ufikiria mimi kutoa mchango tufikie hapo, basi we una aina fulani ya unafiki katika nafsi yako, una aina fulani ya unafiki katika nafsi yako, huja kuwa sahihi. Hupendi wala kusikia kwamba Uislamu fika pahala fanya kazi, hupendi kabisa. Man mata walaysa fi unuqi bai'atun mata mitata aljahiliya, yote atakayekufa hakuna katika shingo yake bai'a, kwamba yupo tayari kufika pahala atoe radhi zake kwa mtawala wa Kiislamu, kwamba atawale Kiislamu na yeye awe tayari kufuata sheria za Kiislamu totally. Haiko radhi kwa hilo kabisa, japo anasali anafunga, lakini haiko radhi kwa hilo, hapendi kuona. Mata mitatal, huyo akifa anakufa kifo cha kijahili. Akifa anakufa kifo cha jamani. Katika mambo yanazuia si kutokufikia kwenye sehemu sahihi, miongoni mwayo ni sisi wenyewe. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi, si kwamba hawezi, kanuni hiyo anaweza, habadilishi kwa watu mpaka watu wenyewe wawe tayari kubadilika ndani ya nafsi. Wewe mwenyewe upendi mambo ya kheri, uyataki, unachukua baadhi mengine uyataki, ili hapana, ili apigwe mwizi, no, akatwe mkono mwizi, mzinifu auliwe kwa mawe. Mimi sitaki. Twende hivi hivi. Wewe unakufa, unajua unakufa nje Uislamu. Hujaridhika, hujamwamini. Umeona sheria za Kiislamu ni sheria za nini? Za dhulma. Kumbe hapo ndo kwenye usahihi, ndo kwenye mazingira sahihi. Waislamu eleweni ya kwamba atakayekufa lakini ndani ya nafsi yake hayupo tayari kutawaliwa Kiislamu, hayupo tayari kabisa, lakini anasali, anafunga, hija amekwenda, lakini hayuko tayari. Kwa sababu kwa nini hayuko tayari? Mambo yake yatakuwa hayaendi kwa sababu ya Uislamu. Kama ilivyokuwa kina Abu Jahali, kina Abu Lahabi, walimkubali Mungu yupo, ndio muumba mbingu na ardhi na kila kitu. Tatizo lao moja tu kwamba hawakuwa tayari maisha yote kuendeshwa Kiislamu. Basi walitaka nusu wawe na yao, nusu ndio wakubali huko. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakukubali hilo. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sema enyi makafiri, kwa maana washirikina wa Maka wakati ule, mimi siabudu mnacho kiabudu. Itikadi nyinyi ni mbali na mimi. Mimi nimeambia udkhul fi silmi kafa, uingie Uislamu wote, usiingie robo robo wala nususu, uingie wote. Kwa hiyo mimi na wewe tukiwa radhi hivi sasa, nafsi yako inapenda tena kweli kweli, hasa inapenda kwamba mimi niko tayari kuishi ndani ya sheria za Kiislamu kwa ukamilifu wake, unalipenda hili, miongoni mwa sababu za kufanikiwa ni hizo. Sasa juhudi mpaka kufikia huko iwepo. Sasa ikiwa wewe hili unalichukia, upendi kabisa kuliona, kila mmoja kwa nafasi yake, mambo aliyokuwa nayo yeye hatokubali kwa sababu yatazuia mambo yake. Mfano wewe, maisha yako wewe, biashara yako wewe ni kudhulumu ili upate, kudanganya ili upate, utakuwa tayari kwa sheria ya Kiislamu? Hautakuwa tayari. Maisha yako wewe ili uishi lazima ufanye ushirikina, udanganye watu upate pesa, utakubali sheria za Kiislamu wewe? Si rahisi. Yaani kwa kuwa tumetopia katika maovu na mtu hataki kuacha alilokuwa nalo, basi huyu hataki wala kuona wala kuwaza kwamba tuishi na sheria za maa. Yeye anapenda hivi vya sali sala tano ndio zake, lakini mambo yake hawezi kuacha, na yeye na yake hawezi kuacha. Sote tuwe tayari na tuwe radhi kabisa tusimamishiwe sheria za Allah katika maisha yetu. Ukiwa hivyo, basi ni sehemu moja kwenda hatua mbele. La ukilichukia hilo shekhe wangu, basi wewe ni miongoni mwa watu walio wapinzani. Ukifa na hali hiyo, kifo chako bwana kina matatani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanyadhu billahi min dhalika. Mungu atuepushe kwa hilo. Tukiendelea mlango wa 92 katika kitabu chetu, qala almuallif al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, anasema wa'lam, tambua, rahimakallah, Allah akurehemu, Annahu, ya kwamba yambaghi lilabdi an tashabahu ashafaqatu abadan ma sahiba dunya. Tambua ya kwamba yambaghi lilabdi, inapasa kwa mja kiumbe wa Allah tabaraka wa taala, hasa alisema mimi ni Muislamu, an tashabahu ashafaqatu abada, kwamba maisha yake yote basi neno shafaka liwe kwake, huruma, huruma, mapenzi daima awe nayo katika nafsi yake, ni awe sambamba na yeye. Antashabahu ashafaka, kitu huruma na mapenzi iwe ndio sehemu ya maisha yake abadan, milele. Masahiba dunia, madali au muda wa yeye kuwa duniani, mdaliko duniani, basi jambo hili awe nalo, kwani hii ni miongoni mwa alama kwamba wewe una imani. Mtume anasemaje? Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema, la tadkhulul jannata hata tu'minu, hamwingii peponi mpaka mwamini, wala tu'minu hata tahabu, hamwina imani mpaka fanya nini? Mpaka mpendane. Kwa hivyo pepo, ili tupate pepo sharti tuwe na imani, lakini ili isihi imani basi kupatikane mapenzi baina ya wale watu wa imani, kupatikane mapenzi baina ya watu wa imani. Kwa hiyo kuna kitu mapenzi, kuna kitu huruma baina yao. Innal ladhina amanu, wale haka wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, sayaj'al lahum rahmanu wudda, Allah mwingi wa rehema atawajalia mapenzi baina yao. Ukiona hakuna mapenzi baina yao bali kuna chuki, basi yule ambaye anafanya chuki kumfanya chuki mwenzake ajitazame na jasesi kwenye nafsi yake, kuna kitu gani? Yawezekana kuna jambo la kheri halipendi, hapendi kuliona likifanywa au likisemwa. Kwa hiyo yeye kila anayelishirikia jambo analishughulikia na kulishikilia hatompenda, daima atamtengeneza fitna na mfano kama huo, hatakuwa na mpenzi naye, kisa nicho tu. Au yeye huyu kwa nini ameshindwa kuwa na mapenzi na wenziwe na anakuwa na chuki? Ana mambo anayafanya hawezi kuyacha, yale imekuwa sababu ibilisi kumfanya achukie mambo ya kheri kwa wenziwe. Kwa hiyo ni wazi kwamba inapasa kwa mja kwamba daima katika maisha yake neno shafaka liwepo, kwa sababu dalili za kwamba wewe unapenda wenzio ni kwamba uko mkweli kwenye imani na matendo yako kwa mujibu wa imani yako wewe. Hapa Mungu anasema atawajalia mapenzi ya dhati baina yao. Kauli ya Allah si yangu mimi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, Allah anasemaje? Sayaj'al lahum rahmanu wudda. Limadha? Li'annahu wadudu. Allah ndo alimiliki mapenzi bwana. Kwa hiyo kama kweli nyinyi mna imani ya dhati kwa Mola wenu, kwa nini msipendane kama walivyopendana na kushikamana maswahaba? Walipendana. Muhammadu Rasulullah walladhina mahu shiddao ruhamau bainahum, walikuwa hivyo, japo walikuwa na ikhtilafu ndani yake, wanazozana katika baadhi ya mambo, wanavyoona sasa na huyo, lakini ikhtilafu zao zile hazikuwafanya wasipendane, bado walishikamana wakapendana kweli kweli, kwa sababu ikhtilafu zao zilikuwa kwa ajili ya Allah. Leo sisi tunakhtilafiana, lakini si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mtu au madhehebu. Unashikilia dhehebu lako liwe juu, sio dini ya Mungu. Dhehebu lako liwe juu, au unashikilia yule mtu unamtaka wewe awe juu, sio dini ya Mungu, hapo tatizo. Lakini kama utashikilia kwamba mimi hii nataka nitazame kidini, dini hasa ndio ende juu. Kwa hiyo kama ni rai ambayo unaiona ipo, basi mkikaa mkatazama kwa undani nini nasemaje, mtakuwa na solution nzuri. Hamjakubaliana na msimamo wako, bado hutomchukia yule ambaye kwenye na wewe, kwa sababu wewe unafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa jambo jingine lolote lile. Lakini kama unafanya kutetea tu kikundi fulani, madhehebu fulani, watu fulani, wewe utachukia, utanuna. Hivi sivyo. Maswahaba walikhtilafiana, lakini bado hawakuchukiana, waliishi kwa kitu kimoja kabisa. Li'annahu la yadri, kwa sababu yeye huyu mwanadamu hajui alama ya mutu, atakufa vipi, kitu gani atakufa nacho. La yadri, hajui ala ma ya mutu, kwa mambo gani atakufa nayo. Wa bima yukhtamu lahu, na hajui vipi atahitimishwa.
Hajui masjidi ya Mungu. Kwa hiyo ajitahidi muda wote awe na mazingira hayo. Wa alama yalqa Allahu azza wa jalla, wa alama yalqa Allah, na kwa vipi huyu kiumbe mja atakutana na Mola wake mtukufu. Wa in amila kulla amalin min alkhair, hata kama atafanya kila amali katika khair, hajui mwisho wake utakuwaje. Kwa hiyo daima awe katika mazingira hayo na hali hiyo. Endelea kusema wayambaghi lirajuli almusrifi, na inapasa kwa mtu ambaye ni mwenye israfu. Wayambaghi lirajuli almusrifi, na inapasa kwa mtu ambaye mwenye israfu, ala nafsihi, kwa nafsi yake, alla yaqta'a rajaahu min Allahi ta'ala, asikate matarajio yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayambaghi, na inapasa, lirajuli almusrifi, mtu ambaye ni mwenye israfu, ala nafsihi, kwa nafsi yake au dhidi nafsi yake, alla yaqta' rajaahu, asikate matumaini, asikate matarajio, min Allahi ta'ala, kwa Mola wake mtukufu, inda almauti, wakati ule wa kufa. Wa yuhsinu dhannahu billah, na ati wa yuhsinu dhannahu billah, na aifanye kuwa nzuri dhana yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakhafu dhunubahu, na ahofie dhambi zake. Fa in hiyo nini, rahma sio rahma huyo?
Rahimahullah.
Fa in rahimahullah, naam, ikiwa atamrehemu Allah tabaraka wa taala, fa bifadlin, basi ni fadhila kwake yeye. Wa in adhabahu, na ikiwa atamwadhibu, fa bidhambin, ni kwa sababu ya dhambi ambazo zimefanya nini, zimechumwa. Kwa hiyo bado atakiwi kukata tamaa mpaka dakika za mwisho, aseme ndo basi. Hapana, yawezekana dhana yako nzuri kwa Mola wako, na wewe pengine huna si mshirikina tu, baadhi ya mambo mengine watu wakafanya jitihada kukuombea kwa Allah tabaraka wa taala, na mwenyewe uko na dhana nzuri kwa Mola wako, basi ukapata huruma kwa Allah ukasamehewa. La, haikuwezekana ukaadhibiwa, lakini la msingi tu usikate tamaa kabisa. Fa in rahimahullahu fa bifadlin, ikiwa Allah tamrehemu basi ni fadhila kwake yeye. Wa in adhabahu, ikiwa tamwadhibu, fa bidhambin, ni kwa sababu ya dhambi ambazo yeye mwenyewe kazichuma. Asharhu, ufafanuzi katika nukta hizo mbili. Hadhihi mas'alatun adhimatun, haya ni masala makubwa sana, ni mazito sana. Wahia, nayo ni haya ni yafuatayo: anna almu'mina, ya kwamba muumini, yajmau baina alkhawfi warraja, anatakiwa yeye ajumuishe baina ya hofu na raja. Yani katika maisha yake awe na vitu viwili kwa sambamba, awe na hofu kama ni binadamu ambaye hana ukamilifu, lakini pia awe na raja, matarajio mema kwa Mola wake, kwa anachokifanya kwa jitihada yake Allah atamlipa, kwa sababu anaamini kwamba malipo yapo kwa anachokifanya. Asibakie na hofu moja kwa moja, wala asiwe na matarajio tu moja kwa moja, atayumba, lakini awe baina ya hofu na raja. Hii ndo misimamo na ndo misingi mikuu ya imani kwa Muislamu. Fayasiru fi amali baina alkhawfi waraja, aende katika kutekeleza matendo yake baina ya hofu na raja. Asifanye ibada mfano kasali, kafunga, halafu 100% kajipa mimi kwa hivyo nilivyofanya sina wasiwasi, sala hii niliyosali, mimi peponi tu. Unaonyesha wewe utakuwa na yakini kitu ambacho ni mwenye Mola ndio mwenye sifa, wewe huna sifa hiyo, afu una kasoro. Kwa hiyo wewe jenga hofu kwa kuwa mwanadamu una taksirati unazo, una udhaifu nao, lakini leta matarajio kwa sababu umefanya. Mola ni mwenye huruma, mwenye pesa, sisi atanilipa ya Rabbi. Jenga matarajio, lakini uwe na hofu, usikae kwenye hofu moja kwa moja, wala usikae kwenye matarajio moja kwa moja. Hadhihi mas'alatun adhima wa hiya anna almu'mina yajma'u baina alkhawfi warraja. Muumini yeye anakusanya, anajumuisha baina hofu na raja. Fayasiru fi amalihi baina alkhawfi warraja, atakwenda huku akitekeleza matendo yake baina hofu, ana hofu na huku anataraji. Fala yakhaf faqat, Asiwe na hofu tu moja kwa moja. Wayaqnatu min rahmatillahi, na akawa anakata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, innahu la yai'asu min rauhillahi ila alqaumul kafirun, hakika si vinginevyo hakati tamaa na rehma ya Allah ila ni watu waliokuwa makafiri. Kwa hiyo ukataji tamaa ni dalili kwamba wewe ni kafiri. Kwa nini? Humwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huamini uwezo wake na nguvu yake, unaona kama hivi sivyo na haiwezi kuwa tena. Una mahesabu kwamba Allah hafanyi tena hivi. Kwa hiyo ukikata tamaa, basi ni miongoni mwa sifa ambazo zinawahusu wale ambao si Waislamu, ama Muislamu hana sifa hiyo. Wewe uliokamata kitabu, neno katika mstari wetu wa mwanzo uliposema annahu yanbaghi lilabdi an tashabahu ashafaqa abadan masahiba dunia, neno shafaqa hapa lina maana mbili, kwa maana ya huruma na kuna maana ya hofu. Lakini kwa ibara tunayokwenda nayo shafa kwa maana ya hofu hapo, chukua maana hofu itakuwa ni aula zaidi. An tashabahu ashafaqa kwa maana ya hofu, kwa sababu hata alipoanza sherehe hapa ndani kaonyesha hofu moja kwa moja, kuonesha hiyo anayezungumza. Kwa hiyo shafaka kwa maana ya huruma, lakini shafaka kwa maana ya hofu. Hapa ina maana kwa maana ya hofu zaidi. Ichukue kwa maana hiyo, itakuwa imesadifu zaidi katika eneo hili. Kwa hiyo wewe unapokata tamaa, basi inaonekana wewe una kasoro katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf aya nambari 77 87. Waqala ta'ala, na Allah mtukufu anasema, qala waman yaqnatu min rahmatillah min rahmati rabbih illa dhallun, na hakati tamaa na rehma za Mola wake ila wale waliopotea. Ina maana wanaokata tamaa ni wale ambao wamepotea. Muumini hakati tamaa bwana, atakwenda madhali sheria inamwambia hivyo, basi atakwenda, harudi nyuma madhali katika haki. Lakini yule ambaye hana imani sahihi kwa Mola, atamdhania vibaya Mola wake, atakata tamaa. Muislamu usikate tamaa, subiri, pigana, pambana, mwombe Allah. Hivi ndio tunafundishwa. Mwangalie Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam kwa muda ambao alikuwepo na mzee Yakubu, mtihani uliomkuta, mitume wa Allah tunafundishwa. Lakini pamoja na yote walikuwa nayo, bado walikuwa ni wastahimilifu. Tunafundishwa sisi vipi tuwe katika misingi yetu ya imani. Al-Hijri aya nambari 56. Qul ya ibadi alladhina asrafu, sema ewe Muhammad salama, kuambia waja wangu ambao asrafu, waliyepindukia mpaka, waliofanya israfu ala anfusihim, dhidi ya nafsi zao, wamepindukia mpaka bwana, kwa majanga na maasi nafsi zao. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah tabaraka wa taala. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah bado anatuasa hapa kama alivyosema mwandishi katika nukta yake, usikate tamaa, haifai kwa mtu musrif aliyepindukia mpaka israfu katika nafsi yake kwa kufanya mambo yasiyostahiki, basi asikate tamaa, anaye nafasi arudi kwa Mola wake. Basi Az-Zumar aya nambari 53, fala yakhafu khawfan zaidan, asikhofu hofu iliyopindukia mpaka, yuqannituhu min rahmatillahi azza wa jalla, itaimfanya hofu hiyo akate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye hivi. Fahadha khawfun madhmumun, hofu ya aina hii ni hofu madhmumun, ni hofu isiyofaa yenye kulaumiwa, mbaya, haipendezi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mtu akiwa nayo ni hofu madhmum, si mahmudu, hiyo ni madhmumu, haifai, ni mwenye kulaumiwa mwenye hofu hiyo. Wakadhalika yarju Allah azza wa jalla, pia kumtarajia Allah tabaraka wa taala, lakin la yukhrijuhu arrajau, hayo matarajio yake hayamtoi huyo, ila an ya'mana min makri llahi, mpaka akaanza sasa kujipa amani na makri lahi. Tutaisherehesha makri. Makri kwa maana tunasema vitimbwi, vitimbwi. Isimpelekee akajipa amani na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, isimpelekee huko. Bal yakunu Khaifan min makrillahi, awe mwenye hofu na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Wa makrullahi azza wa jalla, na makrullahi azza wa jalla yaliku bihi, ambazo kuna sambamba na yeye. Wa huwa min kamali, na hii ni katika sehemu ya ukamilifu wake. Laisa kamakri almakhluqi, sio kama makri za viumbe. Almakru fi lugha, sasa tuije makru katika lugha. Almakru fi lugha huwa iswalu aladha ila alghairi bi khufya, ni wewe kuyapeleka maudhi na makero kwa mwenzi mwingine kwa njia ya siri. Unamfanyia mtu mambo ili atamkera, atamuudhi, atamfanyia kwa na mazingira magumu, wakati mgumu, basi wewe unafanya kwa siri, unampelekea mwenzio. Bihaithu la yashuru bidhalika, huyo unampelekea haisi kwamba wewe ndio unamfanyia hivyo, lakini unamfanyia vitu kama hivyo. Fa idha kana hadha bihaqqin fa innahu adlun, ikiwa hii ni haki basi huo ni uadilifu. Wa hadha wa makrullahi azza wa jalla, na hii hasa ndio ile makri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yamkuru bidhalimina wal fasiqina, Allah tabaraka wa taala yeye anawaadhibu madhalimu na mafasiki, madhalimu na mafasiki. Madhalimu wale ambao imma washirikina au ameweka haki palasi pake, fasiki ambaye ametoka katika toa ya Allah anafanya anavyotaka yeye. Fayusul ilaihim aluquba, anapelekea yeye adhabu min haythu la yash'uruna, kwa wale ambao hawajui, lakini nawaadhibu katika wale ambao hawatambui. Wa hadha adlun, na huu ni uadilifu min kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhmadu alayhi, hii yuhmadu alayhi, makru aina hii yuhmadu alayhi, inapongezwa, inashukuriwa. Lakini ile ambayo hasa inamhusu kiumbe, anampelekea mtu maudhi na manyanyaso na mateso, si kwa haki, kwa kumuonea tu, hana lote lile, anamuonea tu, basi hii ni kosa na ni dhambi, haipendezi. Ama hii Allah tabaraka wa taala anafanyia hivi madhalim na mfasiki, nini manake? Ili waweze kujisahihisha na warejee kwa nani? Kwa Mola wao mtukufu aliyewaumba, kwa waliofanya. Lakini kwa wewe kiumbe kuyafanya haya sio sahihi na wala si uadilifu. Inshallah taala tufike hapa leo. Nukta ya pili itaendelea kuhusiana na makru ile ya viumbe. Hii ni makru ya Allah. Sasa kuna makru ya viumbe ambayo ni ghairu mahmud, ambayo ni madhmum. Ama hii ya Allah mahmud kama tulivyoiona. Naam, kama kuna suala au istifsari kabla ya kufunga darasa yetu. Naam, Sheikh.
Sawa.
Wa salam.
Mimi na maswali mawili, swali moja linahusiana na somo tumalizia, swali moja kwenye somo
Swala moja?
kwenye somo tumalizia, swali moja ni kwenye somo tuliloanzia.
Tulianzia.
Swali langu la kwanza, somo lilomalizia lilikuwa linazungumzia kuhusiana na masuala ya kuuza na kununua, kuonyesha kwamba haifai kununua kitu kwa mtu kwa kumlazimisha. Mara nyingi sisi tunaelewa kuuza ama kununua ni pale mimi nina kitu nauza, hivi ndio tumezoea kwamba ndio kuuza ama kununua. Nataka kujua, mfano mtu ni fundi seremala anatengeneza bidhaa. Tulivyozoea mtu anaenda kwa fundi seremala, anazungumza na fundi seremala, nitengenezee dirisha ama mlango. Fundi seremala akamwambia 50,000. Akapiga hesabu kutokana na gharama ya vitu ambavyo anavinunua mpaka nimemaliza, ili mimi nipate faida ni shilingi 50,000.
Sawa sawa.
Lakini mimi ninaenda kuchukua kile kitu kwa fundi seremala, inawezekana nafahamu kwamba ili apate faida huyu fundi lazima nimpe 50,000, lakini nikalazimisha kwamba nisimpe 50,000 kwa kutumia kipengele. Kwa mfano ni jirani yangu ama ni ndugu yangu. Sasa yeye akaona aibu mimi kuniuzia ile dirisha kwa shilingi 50,000,
50.
akajilazimisha kwa kuepusha asije akapata lawama kwamba jirani yangu au ndugu yangu nashindwa hata kuniuzia 45,000, wakati akimuuzia 45,000 tayari yeye ameshaumia, kwa sababu lazima atumie gharama. Je, hii haingii katika dhulma? Hilo ni swali langu la kwanza. Swali la pili nizungumzia kuhusiana na kuwa na hofu Himiza kwamba tusikate tamaa na rehema za Allah. Nataka kujua hii kuto kukata tamaa na rehema za Allah ni kuto kukata tamaa kuingia peponi kutokana na maasi tu ambayo anafanya, ama hata baadhi ya mambo. Kwa mfano, mtu anawezekana akawa na deni na muda ambao wa kulilipa huko karibu, mwingine anaweza kukata tamaa, huyu mtu hawezi kunielewa kwa sababu ni muda mkubwa na sijamfuata kumueleza.
Mkubwa.
Au anaweza kukata tamaa, nipata kweli pesa ya kulipa huyu? Je, hii aya inaweza kuingia huku ama inazungumzia kuhusiana na kukata tamaa na janna tu? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Aliko swala jingine la tatu, haya mawili muhimu sana ambayo ni ya kusimama. Naam Sheikh.
Swala wale udalali unafaa katika biashara. Udalali unafaa katika biashara.
Short question, udalali unafaa katika biashara? Asante mwalimu.
Juzi niliuliza, nitaka kujibu swali, niliuliza nje, nikauliza ndio mwenyewe yupo tangu hayupo mwenyewe basi.
Kachelewa sasa na masuala na muda wenyewe ndio huo, na masuala ya shauri za.
Ndio matatu hayo.
Shauri la tatu tayari. Ushanifahamu. Kachelewa, tutazungumza hili kwa sababu muda hautoshi na swali lake linataka maelezo kidogo inshallah. Tunarudi kwa shekhe wetu, swali lako la kwanza katika masuala mawili nyuma na sasa. Tulisema miongoni mwa masharti ya biashara ni kule kuridhiana. Shekhe kabla ya kuuliza amejaribu kutoa maelezo ili ifahamike, na hii tuitumia sana. Tumechukulia biashara ni kule kwa mtu yuko sokoni anauza na kuuza, lakini je, fundi seremala na kazi yake si biashara? Bila shaka ni biashara ile, sawa eh? Kwa hivyo mimi nimeagiza dirisha kwake, akanambia 50,000 kwa mujibu wa makadirio ya yeye alivyonunua vifaa na hapa kutengeneza na ile na nguvu yake alitumia, ameongeza kupata maslahi, na ndio ilivyo. Sasa mnunuaji ima kwa ujamaa au karibu au mfano kama huo, akapiga piga mahesabu yake, akaona shekhe niuzie 45, kamtoa kule atoke aje kwenye 45, kamuomba. Sasa shekhe anasema ikiwa yule muuzaji wa dirisha akalazimika kushusha bei ile 50 mpaka 45 akampa, haingii katika aina ya dhulma, kwa sababu nimemlazimisha huyu, lazima aje hapa kati yeye, haifai. Kwa hivyo haingii katika aina ya dhulma. Hii inaweza kuingia, lakini kwa utaratibu kama tulivyozungumza hapa, inaweza kuingia iwapo huyo anayekwambia hivyo amekulazimisha, kwa maana kwamba amekutisha na wewe huna budi ufanye vile, kwa sababu tu unaogopa, una hofu katika mambo yako kwamba atanifanyia aina yote ya dhuluma nyingine kwa sababu tumeshindwa kumuuzia hivi, ima kunifanyia vitimbi kwa mfano kama kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo. La, kama we mwenyewe amekuomba pengine kutokana na hali yake ukampunguzia kwa uradhi wako, kitu muhimu ni radhi. Wewe mwenyewe umeridhika, baina wewe muuzaji na yule anayenunua ameridhika, basi. Lakini ikiwa hakuna kuridhika, au pengine si kama amehofia wewe utamletea madhara, lakini sasa ule umuhali kafika pahala, da bwana chukua bwana, lakini mimi moyo wangu bwana kwa kweli sijaridhika na hivyo unanifanyia, utachukua jukumu, itakuwa bado sio sahihi. Ina maana akupe kwa uradhi. Na wewe ambao unaomba kupunguziwa, angalia mazingira ya biashara na mwenzako anafanya biashara. Yaani kwa ufupi, Waislamu tunatakiwa tuwe katika mazingira ya kuonea huruma katika maswala. Sio umkandamizi mwenzio upate wewe. Yule anafanya biashara na yeye ili aendelee kuwepo pale na wengine wafaidike, sio wewe peke yako, basi awe na maslahi. Kwa hiyo kama ana maslahi akikupunguzia sawa, akwambia hakuna maslahi, Muislamu ridhika. Tena mambo ya kuomba mpaka kupita kiasi, mpaka mnafika pale anasema chukua, yaani anakusukumia tu. Sasa akiridhika pamoja na kusema kwake sawa, hajaridhika bado kesi ipo. Na ili awe hajaridhika, ina maana yule muuzaji na inunua, ina maana ndani yake kabla kukabidhiana ile bidhaa, huyu muuzaji atatoa ishara ima kwa maneno yake atakayozungumza au haya chukua, atakusukumia tu ili tatizo. Lakini sasa hapana, hapana, nimeridhika, chukua na kupunguzia. Sawa. Kitu muhimu ni fanya nini? Ni maridhiano baina ya muuzaji na mnunuaji. Basi. Kwa hiyo angalizo hapo Waislamu.
Tusilazimishe sana bei, mtu kushushia kupita kiasi, na mazingira tunayafahamu. Bila shaka omba kama anaweza kupunguzia maslahi yapo sawa. Akwambia haiwezekani, Sheikh usiende huko moja kwa moja, kwa sababu ukilazimisha ikafika pala akawa hana budi kwa umuhali akakuzia, utaingia kwenye shubha kubwa. Mwalimu, kumlazimisha mtu akauza kwa pao uliyokuwa nayo akakuuzia kwa lazima, basi nao mina dhulmu, biashara itakuwa ni haramu. Ama katika mazingira kama hayo itadipendi na mazingira na ule muuzaji na mnunuaji moja kwa moja. Tuwezi kuhukumu moja kwa moja isipokuwa baina ya muuzaji na mnunuaji kuna kitu gani baina yao. Akiridhika hamna tatizo. Swali lako la pili kidogo nikumbushe.
Kuhusiana na aya zilizokuja kuzungumzia kwamba tusikate tamaa na adhabu za Allah, inahusiana na tusikate tamaa na janna tu au kusamehewa madhambi, ama hata kwenye baadhi ya mambo kama vile shida tulizonazo kwamba muda fulani itatakiwa nilipe ada. Je, naweza kuipata hii pesa ama nitatakiwa nilipe mtu fulani?
Kwa ufupi, aya ni amu, inaingia kote. Usikate tamaa ya Allah kupata pepo, usikate tamaa na Allah kusamehe hata mambo ya kawaida. Kama tunavyoona Nabii Yusuf alayhi salatu na Mzee Yakubu alayhi salatu wasalam alipotoa na mwanae Yusuf, alikata tamaa kwamba simpati tena, bado aliendelea kutaraji. Ipi hiyo? Tunasoma hivi sasa hivi? Hapo kaleta kwa fupi sana. Anasema qul ya ibadi alladhina asrafu, sema ewe Muhammad kuambia waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wamepindukia mpaka dhidi ya nafsi zao kwa kufanya mambo ambayo sio sahihi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za nani? Za Allah tabarak. Aya imeendelea, lakini hapo imeishia hapo. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Aya imalize hivyo sawa sawa. Allah anasamehe dhambi zote. Kwa hiyo aya hii haionyeshi kwamba ni dhambi tu peke yake, kwa sababu ziko aya nyingine, lakini miongoni mwa vitu hivyo ushafanya madhambi sana ukasami basi, ina maana unakata tamaa za rehema. Lakini pia matarajio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata katika mambo ya kawaida ambayo wewe katika maisha yamekutanza, ikiwa kitu faina una deni kwa mtu mpaka sasa hujapata, je, unajua kesho utapata nini wewe? Hujui. Kwa hiyo bado usikate tamaa kwamba mimi sitopata, endelea kustruggle, usifuate sababu, asa Allah akakupa wepesi. Lakini kuwa na nia thabiti kwa mimi niko tayari kufanya nini? Kulipa, kwa sababu kama huna nia shekhe, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo hii bado inaingia katika engo zote moja kwa moja. Haibaki kwamba pepo tu peke yake au dhambi peke yake, hata yale mambo ambayo yanazunguka kimaisha, basi pia tusikate tamaa na rehema Allah tabaraka wa taala, tuendelee kustruggle tukifuata njia sahihi ambazo tumewekewa na Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwalimu, udalali katika Uislamu unafaa, lakini una masharti yake na una taratibu zake. Upo lakini una taratibu zake, si kama ulivyodalali leo tunavyoona leo. Udalali tuko nao leo ni aghlabu si sahihi. Udalali wa kumuonea zaidi muhusika wa mali na kupata wewe hata ambaye una juhudi yote unaifanya wewe, umekaa tu unasubiri jamaa lete huko upandishe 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 watu wapate tu. Hapana, udalali unafaa, lakini kwa utaratibu ambao sheria imeweka. Wewe unafanya kazi ya udalali nini? Itabidi usomee udalali sasa. Inshallah tufike hapo shekhe, tuone na swali lako. Sababu naona muda sasa hivi kidogo na swali lako ni pana kidogo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.